Chuma cha Mjerumani, kwema?
Mimi nashukuru Mungu niko poa kwa kweli.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu sana sana.
Sasa bwana, chuma cha Mjerumani, ukija kuangalia katika timu ambayo imeweza kusajili bora yenye wachezaji wazuri, ukiachana na Simba, Yanga, huwezi kumkosa hapo Singida.
Yeah.
Hatimaye kesho Singida anakutana na Simba ambaye ametoka kujeruhiwa huko visiwani Zanzibar. Kwako unafikiri ni mchezo wa design gani? Simba atatoboa kwa Singida au Singida atatoboa kwa Simba?
Yeah, kwanza Watanzania wanapaswa kufahamu hii ni moja kati ya mechi ambayo ni nzuri sana kuweza kuishuhudia.
Sawa.
Tukitaja moja kati ya mechi ambazo tunasubiri kuziona nzuri ni pamoja na Simba pamoja na Singida Black Stars. Why? Ni kutokana na ubora wa timu zote mbili, Simba pamoja na kikosi cha Singida Black Stars.
Sawa sawa.
Ubora wa Singida Black Stars ikikutana na Azam FC bonge moja la game, ikikutana na Young Africans bonge moja la game.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Ni kutokana na usajili ambao Singida Black Stars umetuletea Watanzania.
Sawa sawa.
Kwangu mimi ni mechi ambayo naona nidhamu itakwenda kuamua mechi. Nidhamu ya matumizi sahihi ya nafasi, nidhamu ya kuweza kujilinda katika maeneo yote inaweza kuwa ni faida kwa timu yote ambayo itakayozingatia nidhamu.
Sawa.
Simba imekuwa ikienjoy sana inapokutana na opponent ambaye anacheza open game mara zote.
Sawa sawa.
Hapo utamwona Mpanzu, utamwona Kibu Dennis walipata vizuri licha kuwa kuchagizwa kwa kurejea kwa kiwango cha Joshua Budo Mutale ambaye amekuwa ni kiungo mshambuliaji ambaye anapenda sana, yani nipe tupeane tuondoke kwa mpinzani.
Ndio. Hapa na hapa.
Unaelewa vizuri eh? Na spidi yake aliyokuwa nayo ni mchezaji ambaye ni machachari sana. Sasa nini maana yake? Kama Singida itakuja kucheza kwa kufunguka na kusahau discipline ya kucheza na Simba, inaweza ikawa ni dhahama kwao.
Oh.
Of course mechi iliyopita Singida iliweza kucheza vizuri sana Black Stars mbele ya Simba Sports Club na kuweza kufunga goli la jioni sana, ambayo pia ni goli ambalo lilikuwa na mambo mengi ukiliangalia. Kwa hiyo najaribu kuangalia kwamba kama Singida itaacha mianya ya pembeni na kumruhusu Kibu na Mpanzu wafanye wanavyotaka, mechi inaweza ikawa ngumu kwa upande wao Singida Black Stars.
Oh.
Lakini Singida na wao, kama Simba italeta utani, changamoto ya Simba na wenyewe ni kuwa na makosa katika maeneo mengi, kwenye finishing, kwenye idara nzima ya midfielders wao, idara ya kujilinda, bado unaona kuna changamoto. Chamou Karaboue ni moja kati ya madefenders bora sana ambao hawakupewa imani kubwa sana hata kama wakipewa time ya kwenda kucheza, lakini nao unaona kabisa Chamou Karaboue kwangu mimi ni bora kuliko Abdulrazak Hamza. Chamou Karaboue, yes.
Huyu wa Simba.
Chamou Karaboue ni bora kuliko Abdulrazak Hamza kwangu mimi. Yuko slow ila ana akili sana ya kufanya maamuzi na ni mzuri sana kuweza kuwini airball sana kuliko Abdulrazak Hamza ambaye ni bora, lakini kuna kitu ambacho amezidiwa na Chamou Karaboue.
Oh.
Hakupewa imani kubwa, lakini kwa hivi sasa naona kabisa kuna kitu ambacho Chamou Karaboue anacho. Sasa changamoto ambayo naiona ni kwamba Simba kama wataendelea kuwa na makosa yao katika eneo zima la kujilinda, wanakwenda kukutana mshambuliaji ambaye kazi yake ni kufunga, anaitwa Jonathan Sowah. Hafungi kwa dharura.
Soa.
Narudia, kama defenders wa Simba kama hawatokuwa na discipline nzuri, kama hawatakuwa na mawasiliano ya kinywa kati ya golikipa Musa Kamara na defenders wake, lazima wajue wanakwenda kukutana na mshambuliaji ambaye kazi yake ni kufunga, Jonathan Sowah. Lakini hii mechi kwa hangover aliyokuwa nayo Simba, mbali na kwamba una ubora katika ligi yetu, lakini kwa hangover ambayo amepata kwenye mechi ya fainali na kusafiri umbali mrefu kutoka Morocco na kurejea kwa ilikuwa ni wiki, lakini bado unakuja kuona kwamba mechi ambayo amepambana kwa juhudi kubwa dhidi ya kikosi cha RS Berkane, unaona kabisa kwamba kwenye hii game naona kabisa kwamba Singida wanapaswa kuwa na umakini wa kutumia nafasi on time.
Wamchunge na maana. Oh.
Simba wanaweza wakawa na nguvu katika dakika 30 kutokana na namna ambavyo fighting spirit yao ambao waliitoa kwa moyo wote kwenye mechi dhidi ya RS Berkane, Unaelewa?
Nakuelewa?
Kwa hiyo ndio maana naendelea kusema tena, Simba wanakutana na mshambuliaji ambaye kazi yake ni kufunga, Jonathan Sowah. Idara ya ulinzi ikiongozwa na Musa Kamara na defenders wake, kama watakosa sheria ya mawasiliano ya kinywa, yani kuwasiliana, kaa pale, mimi niko hapa, KMC panaweza pakawa pazito. Naomba nieleweke vya kutosha, Watanzania wengi hatujui lugha ya Kiswahili.
Ah, waeleweshe sasa.
Kama defenders wa Simba hawatakuwa na discipline ya kuweza kujipanga mpango mkakati wa kuzuia mashambulizi ya Singida Black Stars, ni mechi ambayo naona kabisa kwamba Simba wakileta utani, Jonathan Sowah ambaye hakuwepo kwenye mechi na anaitaka mechi hii, asipochungwa, naona kabisa kwamba ni mechi ambayo huenda akacheka na nyavu. Lakini Singida Black Stars wana advantage kubwa sana ya kuweza kushinda kuliko Simba.
Singida United.
Singida Black Stars wana advantage kubwa ya kushinda kuliko Simba Sports Club.
Kwa nini?
Simba imetoka kwenye majukumu mazito. Unaelewa?
Nakuelewa?
Singida Black Stars wamepata muda wa kuisoma Simba. Wamepata muda, miili yao imekuwa wame relax. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa?
Sasa hii mechi ikitokea Singida amefanya mambo ambayo sio sahihi, hii mechi kuna viongozi wa Singida inabidi wafukuzwe, waache kazi.
Hii mechi. Ah, kivipi?
Yes. Nisikilize.
Ehe.
Quality ya Singida Black Stars ya wachezaji waliokuwa nao, sawa, haitofautiani na wachezaji wa Simba.
Kwamba wanafanana.
Wanafanana, wengine wapo ambao mwazidi. Sasa kwani wewe Soa unamfananisha na nani pale Simba?
Kina Ateba.
Ateba mfikii Soa. Yaani katika sifa za mshambuliaji, Mukwala, Ateba hawamfikii Soa. Soa na sifa zote za ushambuliaji. Ondoa magoli ambayo Ateba kafunga, mengine kutokana na Kefa Kayombo na Jafet Smart, ondoa hayo. Lakini unamtaka mshambuliaji aliyekamilika kwenye vipengele vyote. Soa anakupa nguvu, Soa anakupa ubunifu, Soa anafunga kwenye nafasi ndogo, Soa anafunga kwenye nafasi kubwa. Na ndio maana hashangazi umma. Kwa nini? Kwenye mechi 10 goli 11. Na kuuliza wewe, Ateba kwenye mechi 10 alikuwa na goli ngapi? Utamdharau Soa kwa sababu timu aliyoko haijashiriki michuano ya kimataifa.
Ndio.
Utamdharau Soa kwa ushabiki. Soa ameingia dirisha dogo, lakini angalia improvement yake ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Alafu moja kati ya kitu kingine cha changamoto, Singida Black Stars sio Simba, Singida Black Stars sio Yanga.
Ah.
Pata picha, Soa anaingia uwanjani, lile mobu la Simba la kwake, anajua kabisa hawa watu ambao wamejaa KMC wananisapoti mimi, inakuwaje?
Mimi. Ehe.
Anajua kabisa hawa watu ambao wanaisapoti Yanga wananisapoti mimi, inakuwaje?
Peke yake.
Hat-trick hiyo.
Moto hiyo.
Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Ni mshambuliaji ambaye anajua nini afanye. Nilaa kusema, unajua uso ukimwangalia, yani ni ana viumayele mayele fulani sana.
Ah. Acha bwana chuma.
Soa ana umayele umayele. Kamata. Kama Simba ingewahi dili la Soa dirisha dogo kama ilivyowahi la Mpanzu, ubingwa wa kombe la shirikisho ungebaki hapo.
Ah, wangeamua iso.
Simba ingemuwahi Soa.
Ehe.
Simba ingemuwahi Soa. Simba ingemrejesha Chama dirisha dogo, ubingwa alikuwepo hapo.
Hapa so hapa Chama.
Hapa Soa, hapa Chama, au asikapikaenda nje. Hapa Soa, hapa Chama. Mwarabu anapasuka vizuri sana.
Mapema.
Shida ubishi.
Ah, ni wabishi kumbe.
Ubishi, bei sokoni nzito.
Ah.
Walifeli bei sokoni. Kwa sababu kuna time unaona kabisa hii Simba inacheza kwenye mechi hii ngumu ya watu ambao wanacheza low block. Haina mtu kama Chama ambaye ana uwezo wa kuwafungua.
Ah. Ndio.
Simba inapata half chance, inashindwa kuzitumia kwa sababu gani? Haina mtu kama Jonathan Sowah.
Toba.
Jonathan Sowah.
Soa.
Kwa hiyo hii mechi kama viongozi wa Singida Black Stars hawatozungukana, narudia, hawatozungukana, aisee itakuwa mechi nzuri sana.
Ah.
Viongozi wa Singida Black Stars kama hawatozungukana, wao ndio wana mamlaka msimu huu, hatima ya Simba iweje?
Wao ndo wanapanga.
Wana hatima. Je, iendelee kwenye mbio za ubingwa na Yanga?
Unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Au iliondosha alama ni wao.
Wao ni wao sawa wenyewe.
Huu ndio muda mmiliki wa Singida Black Stars, kama una kiongozi snitch piga chini. Huu ndio muda. Kama una kiongozi ambaye ni snitch ndani ya timu ya Singida Black Stars, piga chini.
Sababu ni waamuzi wa Simba wenyewe.
Kwa sababu anakuwa hajui majukumu yake kuwepo pale Singida. Wewe umepewa cheo cha kuwa kiongozi Singida, majukumu yako ni kuitetea taasisi. Sikiliza, nasema kwa sababu gani? Advantage wanayo kubwa. Hii Simba imetoka kwenye hangover.
Ah.
Licha ya kuwa kwenye hangover, lakini bado ina ubora. Lakini ubora wa kupishana Singida Black Stars, Singida wanao ubora wa kupishana na Simba. Wanao mkubwa tu.
Oh.
Wanao mkubwa tu. Kwa leo ikitokea leo mambo ya magumashi kiwanjani, mlezi wa Singida Black Stars, hii ni taarifa nakupatia. Kuwa makini. Kama kuna kiongozi ambaye hafai ndani ya Singida Black Stars, nyoa, piga chini. Kwa sababu anakuwa hajui majukumu yake. Unalipwa mshahara kwa maslahi ya taasisi. Wewe unakwenda kufanya mambo ya kitoto, haiwezekani. Lakini siyasemi haya kwamba Singida waikamie Simba.
Ila.
Unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Viongozi wajue majukumu yao.
Ah.
Simba ni bora, sikatai. Simba ni bora, ina uwezo kucompete na Singida vizuri tu. Simefunga Singida mara ngapi? Kwa mechi nyingi tu. Mara mechi nyingi tu imefunga.
Ndio.
Lakini kwa mechi hii najaribu kuangalia kikosi cha Singida Simba. Ni mechi ambayo inahitaji umakini mkubwa sana kwa wachezaji, inahitaji umakini mkubwa sana kwa mwamuzi.
Kwa maamuzi.
Singida Black Stars kama watacheza kwa kufunguka bila nidhamu ya kuficha nafasi au kufilisi nafasi pembeni mwa Simba, itakuwa ni hatari sana kwao.
Kwaje?
Yule Mpanzu Kibu Dennis ni wachezaji ambao wanapenda sana lete tufukuzane.
Pembeni katikati.
Lete tufukuzane, ima ni pembeni au ndani. Unaelewa? Maanake Singida inatakiwa icheze kama RS Berkane.
Ah, mchezo wa kesho Singida acheze kama
Kama RS Berkane. Mpango kazi wa RS Berkane waliwaacha Simba wacheze nje ya uwanja. Wao wamekaa sebuleni wanawaangalia hivi. Wakapata on target moja, hiyo nyingine ambayo Kapombe kakosa yupo kwenye goli, imeenda nje, ni maana off target. Uwezo kusema on target akati imeenda nje. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa nini maana yake? Waje na mpango kazi wa kuwafanya Simba waishie sebuleni, wasiingie chumbani.
Oh.
Maana yake wakiingia chumbani ndio utakuwa ni msako, utatoa utoi.
Hapo sasa.
Unaelewa?
Lazima utoe.
Yaani wakiwaruhusu Mpanzu awe free, Kibu awe free, she hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Lakini athari nyingine, kama hizi timu zitaamua kufungukiana, huenda ikawa ni mechi ambayo ina magoli mengi kama zikiamua kufungukiana.
Ah.
Lakini
Lakini
na kuita Elisa C kupitia Choice. Elisa C, Elisa C, Elisa C. Huyu ndiye mwamuzi katika mechi ya Simba na Singida Black Stars.
Ndio.
Nataka atupe ladha ya mechi bora. Mechi ya Simba na Singida Black Stars sio netball kwamba filimbi nyingi.
Sio netball ndio.
Hii ni mechi ambayo inahitaji umakini, inahitaji kama ni advantage ujue ni advantage kwa mpinzani, kama ni goli ujue ni goli clear.
Ndio. Pia sawa sawa.
Atuchezeshe mechi vizuri. Hatutamani kuyaona mambo ya ovyo katika soka letu.
Ah.
Hatutamani. Hii inaizungumza clear kabisa na aipate hata yeye. Natamani kuona Harris Elisa C kupewa mechi hii akaitendee haki.
Ujumbe unampa.
Akaitendee haki.
Sawa sawa.
Haya maswala, unajua shida ya waamuzi wetu ni moja. Waamuzi wetu wakishaona wanachezesha mechi ya Simba na Yanga, wakishaona moja kati ya timu hii imefungwa goli la mapema, nao wanachanganyikiwa kiwanjani.
Ah ah.
Itakuwaje Mungu wangu, nitasemwa mimi? Ndo haya. Unakuja siku unaanza kuvurunda. Wakachezeshe haki.